Najua wakati mwingine naangalia wanasiasa wetu ninaona kama wanapungukiwa na ideas, kwa sababu wakituambia wanataka kutupatia pesa na kutupatia mikopo, mimi naona there is more that a government that can do, because the government is supposed to create conducive environment. Watu watengenezewe mazingira ambayo yako na amani, hakuna uhalifu, mazingira ambapo taxes haziko juu. Kila investor ama mfanyi biashara anaweza kuja afanye biashara, anaweza kuja awekeze. Ha? Mimi nikipatiwa nafasi nitasema kila county iwe na kiwanda cha value addition. Kama ni kwetu Nyandarua, tufanyiwe value addition ya viazi na maziwa. Hata kama kiwanda kitaandika watu 500, tumesaidia wakulima maelfu watakao kuja kuuza maziwa na viazi. Praise the name of the living God. Zamani nilikuwa ninaona kama kwetu tunauza pyrethrum na ilitusomesha. Sasa ilimalizwa, hatukujengewa kiwanda. Tulikuwa tunatengenezewa kitu inaitwa dryer ya kukausha. Lakini kama tungetengeneza insecticides, dawa kutoka kwa ile paleto, siku ya leo tungekuwa tunatuma hizo bidhaa kwa mataifa tofauti. Kila kaunti ikitengenezewa kiwanda kulingana wanalima nini ama ni nini wako naye, ifanyiwe value addition, utainua maisha ya watu wengi. Ha? Praise the name of the living God. Mimi nikiomba kura nitawaambia mkinipatia miaka 10, hakuna barabara hapa zitajengwa na Wachina. Baada ya miaka 10 barabara zitajengwa na mainjinia wetu hapa hapa. Kama Wachina na wale wengine wanakuja kujenga barabara, condition ni moja, they transfer the technology and the knowledge to our people. Within 10 years, all the engineers wanaojenga barabara ni Odhiambo na Kamau na Hamisi. Praise the name of the living God. Ukienda katika mataifa mengine unakuta watu wetu wamepatiwa position kubwa, lakini ukija hapa, why do we have all these universities? Tuna train watu waende wapi? Tunaambia watoto wetu wasome wafanye nini? Praise the name of the living God. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Nitaenda kule Muthurwa na Kariokor, nyumba zote ziko na miaka 50, niseme zibomolewe, na ninajenga nyumba tatu za ghorofa. Hao watu wote kama wale wa Mukuru, na waambie ingieni hizo nyumba tatu, hizi zingine zote za vibada ninafagia. Hiyo kiwanja nimepata, najenga barabara na ninaongeza nyumba za wafanyikazi wa serikali, na hizo nyumba zinajengwa na wafungwa, sio wafungwa kukaa kwa jela wanakula ugali na hakuna kazi wanafanya. Praise the name of the living God. Nikuja hapa nina fence kiwanja, kama eka 3, 4, 5, ninakiweka kama jela. Wafungwa mnakaa huko mkijenga na mnasaidiwa na youth service. Praise the name of the living God. Nyumba zinauzwa bei ya chini. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Na maisha inabadilika na inakuwa rahisi. Tukijenga viwanda, mbona tuende kila wakati tunaenda kununua viti China na meza? Hizo ni nini? Wakati tuna graduate watu university ya Nairobi na hatuwezi jenga meza hapa, zinatoka China. Nitafunga hizo biashara zote. Praise the name of the living God. Niseme barabara, meza zijengewe hapa. Kuna vitu hatufai kwenda ati kuleta toothpick. Kama hamwezi tengeneza toothpick, nikiwa rais nitakwambia chonga miti mpaka muwe na akili ya kutengeneza toothpick. Sitawakubalia mwende huko nje mkanunue toothpick mulete hapa. Nilikuwa ninasoma sijui ni nchi gani, nilikuwa nasoma Nigeria, sijui wananunua toothpick za milioni mia ngapi. Ha? Toothpick mnaenda kununua, mtachonga miti, sitawakubalia, hazitaingia kwa pot. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Decision zile tunafanya ndio zimefanya nchi yetu iwe mahali ilipo. Nitamaliza bodaboda zote. Bodaboda sio kazi, inasaidia uchumi na nini. Nitaweka kiwanda cha electric motorbike, uwe na motorbike yako inakupeleka kazi. Namaliza bodaboda zote, endeni mkalime, nitengeneze viwanda, mlime viazi mlete.
Lakini bodaboda sio kazi, inatusaidia na nini? Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini sasa unaona wale policy makers wako kule mbinguni, wako kule bunge ni makonde tu wanawekana, na ile mambo inafanya wapigane haisaidii mwananchi wa kawaida. Praise the name of the living God. Inawasaidia wao wenyewe.